Piga kelele kidogo. Makolosi walitucheka eti hamuwezi kufuzu. Ona sasa wameumbuka, wamebaki kama mazuzu. Wapinzani tumewaweka goli mbili za kauzu. Tunachoka sisi wananchi, watoto wa
Tunachoka sana kujielezea.
Tunachoka, si walimuita uchizi funga, kumbe uchizi taira. Wananchi tumemdunga, amekuwa uchizi fala. Wananchi tumemdunga, amekuwa uchizi fala. Na makundi tumetinga, wala tulingi wala. Wewe mwananchi, piga kelele kidogo, burudisha
Inaongeza utamu
Yanga nusu ya maisha ya kila
mwanadamu.
Kama wewe unabisha,
Una akili
Yanga inaburudisha, inaongeza utamu. Yanga nusu ya maisha ya kila Kama wewe unabisha,
mwanadamu. Una akili timamu.
Kama wewe unabisha,
Una akili timamu.
Kama wapendi makolo tuwazome kidogo.
Kwa hiyo jamani, alitia pilipili atakuwa kolo. Unajua ile shughuli sio ndogo, ndio mitambo inatestiwa hivi.
Si mitambo.
Bwana, tumefuzu hatua ya makundi na ni official kutoka CAF. Wenzetu bado mpaka kesho, sijui itakuwaje, uwanja utapooza, maanake leo raha Benjamin Mkapa, kila kiti kilikuwa na mtu, kila ngazi ilikuwa imekaliwa na mtu, kwa sababu ya Ghalib Said Mohamed GSM aliona mbali. Kwanza tumpigie makofi wananchi.
Piga makofi. Bado kitu kimoja.
Tajiri kamomba
Sawa.
Tajiri anafanya kazi kubwa. Akili yake ya kwanza ya uharaka ya kugundua kwamba tumemwondoa mwalimu na mashabiki walipoteza imani na mwalimu Folz baada ya kuwa na mfululizo wa matokeo mabaya na performance mbaya, lakini tunaamini la kwamba tajiri alipowaza kwamba mechi hii inahitaji mashabiki, kuivusha kwanza timu, kuipeleka sehemu salama. Baada ya kuivusha timu ndio mambo mengine yatokee mbeleni. Sasa wananchi, timu yetu imeshafanyaje? Timu yetu imeshafuzu, tumebakiza hatua ya makundi kwa ajili ya kuja kufanya maamuzi
Tunamalizia pande.